Yako ningetaka tuangalie neno la Mungu pamoja katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22. Ningetaka tusome mstari wa 30 hadi 34. Luka 22 mstari wa 30 hadi 34. Neno la Mungu linasema, mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wangu, na kuketi katika viti vya enzi, huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani wataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitikisike, isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe haujanikana mara tatu na ya kuwa hunijui. Hii hadithi naamini ya kwamba wewe unaifahamu na umeisoma mara nyingi sana. Hii ni habari ambayo inatuambia kuhusu Yesu alipokuwa anamalizia malizia kazi yake hapa duniani baada ya kuhubiri na kufundisha na kukaa na wanafunzi wake kwa miaka 3.5 hivi. Wakati wa mwisho mwisho wa maisha yake alianza kuwafundisha wanafunzi wake mambo ya ndani, mambo ambayo si ya juujuu tu ya kuokoka. Alikuwa anawafundisha mambo ya ndani. Yesu aliangalia wanafunzi wake akawapenda, akasema, mnafurahi kwa sababu mnanifuata. Na akawaambia, mpango wangu ni kwamba ninyi mtakula kwa meza yangu na mtakuwa mkifanya maamuzi na kuongoza kama mimi. Ninyi ni watu wangu na mmekomaa. Lakini akawaangalia, akaanza kuwaambia kile ambacho walikuwa hawajui. Kuna mambo ambayo wanadamu tunaweza kuyajua na hata tukadhani ya kwamba tumejua yote, lakini kuna mambo ambayo sisi hatuyajui, yale Mungu anajua. Yesu akawasifu wanafunzi wake akasema, you have done it well, mmefanya vizuri, na hata mimi nimewachagua, mtakaa pamoja nami, mtakuwa watu wangu, mtakuwa watu wa kufanya maamuzi, mtakuwa viongozi wa kabila 12 za Israeli, mtakuwa watu wa kujulikana. Wanafunzi wakafurahi, lakini kuna kitu ambacho walikuwa hawajaona. Yesu akaanza kuwazungumzia na akamwangalia Petro akasema, Petro, naona wewe unanipenda sana, lakini nikikuangalia ninaona kile ambacho huoni. Yule mshtaki ambaye anaitwa Ibilisi amekwisha omba ruhusa, ameniomba ruhusa kwamba apewe nafasi ya kuwapepeta. Unajua kupepeta ni kufanya nini? Kupepeta Ni kurusharusha huku na huku, kutingiza hapa na pale. Ati akamwambia Petro ya kwamba mimi nishatembelewa na adui wenu, amesema apewe ruhusa, na ni ukweli atapewa ruhusa na mtapepetwa kweli kweli, isipokuwa nami nimewaombea ili kwamba mnapopepetwa msiangamie, muweze kufaulu kupitia hali ile ya kupepetwa, ili muwe watu mtakao kuwa watumishi wangu. Petro hakuelewa hiyo. Petro akasema, sikiza Yesu, usiniambie mambo ya kupepetwa, mimi niko tayari, mimi niko tayari, hata kama ni kuenda kifungoni nitaenda kufungwa kwa sababu yako na sitatingizika. Pia akasema hata kama ni kufa, mimi niko tayari, nitakufa na wewe. Wangapi wetu tumewahi kufika mahali kama hapo ukasema mimi na Yesu hatuwezi achana? Mara ngapi umewahi kusema mimi hata shetani akuje namna gani, mimi hawezi kunipepeta, mimi nitakuwa na Yesu daima. Yesu akamwangalia Petro akamwambia Petro, chenye naona ni kile wewe hujaona. Baada ya Petro kusema haya mambo yote, akisema mimi kufa kuzikana, mimi hakuna vile ninaweza kujitenga na wewe. Akaambiwa, sikiza Petro, kwanza tu hata si mbali, usiku tu wa leo, si mbali, usiku tu wa leo, wewe Petro ambaye umeniambia mambo haya, baada ya usiku huu utakuwa tayari. Yaani hata si usiku wote, usiku tu wa manane ukifika utakuwa umenikana mara ngapi? Tatu. Na utakuwa umesema kwa kinywa chako haunijui na haujawahi kuhusika na mimi hata siku moja. Petro akasema, hey, unijui wewe, unijui mimi nikiamua mambo naamua. Kile ambacho alikuwa anasema ni kile yeye anajua, lakini kile Yesu alikuwa akimwambia ni kile yeye hajui. Hadithi hii inanifundisha mambo mengi wapendwa. Kuokoka ni kwa neema tu. Hakuna mtu ambaye aliye na uwezo wa kuishi kama mwokovu kama sio tu kujaliwa na Mungu. Nataka kusema hivi ya kwamba kuna maneno Yesu alimwambia Petro hapa ambaye yananitia moyo. Akamwambia Petro maneno haya, mstari wa 32. Baada ya kuambiwa vile atapepetwa na nini na nini kama ngano, mstari wa 32 akasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, yani isipungue, isiishe, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kristo anamwambia nini Petro? Anamwambia Petro ya kwamba wewe ambaye unayeniambia una uwezo, leo hii utajua ya kwamba si kwa sababu ya uwezo wako unaweza kuishi kama mwokovu, lakini ni kwa sababu ya maombi yangu na kwa sababu ya kukushikilia wewe unaweza kuishi kama mwokovu. Na akamwambia, kama sio mimi nitakuombea, imani yako ingetindika na uwe umeisha, lakini nitakuombea ili kwamba imani yako isiishe kabisa na uimarike tena. Nami nakuambia, unapokuwa umeimarika, waimarishe wenzako. Ni nini Petro alikuwa anaambiwa hapa? Petro alikuwa anaambiwa ya kwamba wokovu hatuishi kwa sababu ya nguvu zetu wenyewe. Wokovu si jambo ambalo tunaliweza sisi wenyewe, lakini ni kwa neema na upendo wa Mungu ambao unaotusaidia. Na wapendwa, sisi hatuishi Tu. Sisi tunaishi washindi walioshindwa, yaani washindi walioshindwa kwanza, alafu Bwana akawashindania. Kwa hivyo ushindi wanaoishi ni ushindi wa watu walioshindwa wakapewa ushindi na Kristo. Yesu akamwambia Petro, wewe unaenda kushindwa vibaya usiku huu. Kwa hivyo mimi ndiye nitakayesababisha tena uwe unashinda. Utakuwa tena umeimarika kwa sababu mimi nitakuimarisha. Nikaanza kujifunza nikasema ya kwamba ushindi wa Mkristo hautegemei na nguvu zake, hautegemei na uwezo wake, hautegemei na vile anavyoweza kushughulika, lakini unategemea na uwezo wa Kristo ambaye anayemsaidia kukabiliana na mambo. Kwa hivyo ushindi wa Mkristo ni kule kuimarishwa kutoka katika kushindwa kwa Mkristo. Na nikaanza kuangalia neno hili ushindi ni nini? Ushindi maana yake tu ni kwamba ushindi ni matokeo ya hali ya kushindwa. Unaitwa mshindi kwa sababu umeshinda kushindwa. Unakuwa mshindi kwa sababu ulikuwa umeshindwa na leo uko juu. Ni kushinda kushindwa. Maandiko yanatuambia mara kwa mara ya kwamba hakuna mtu mwenye haki hata mmoja. Kwa hivyo wenye haki ni wale ambao wamefanywa haki. Walishindwa kuwa wenye haki, Bwana akawafanya wenye haki bure. Kwa hivyo ushindi wangu lazima unikumbushe kushindwa kwangu. Petro akaambiwa, hautaishi kwa sababu unaweza, lakini utaishi kwa sababu ninakuwezesha kuishi. Akamwambia, ndugu, usianze kuniambia ati mimi sishindwi. Usiniambie ya kwamba mimi nina uwezo, lakini unatakana ujue ya kwamba wewe utaishi kwa sababu mimi nitakuwa nimekuwezesha. Wewe ni mtu aliyeshindwa, lakini mimi nitakupa ushindi. Mkristo ni mtu ambaye ni mwenye dhambi, ambaye amefanywa haki bure, ameimarishwa na Kristo. Na ndio sababu Yesu akamwambia Petro ya kwamba nitakapokuwa nimekusaidia, nawe uwe tayari kuwasaidia wenzako. Akamwambia kwamba wakati nitakapokuwa nimekusaidia wewe, umerejea, umetoka katika kushindwa kwako. Kwa hivyo watie wengine nguvu na uwaonyeshe ya kwamba maisha ya Kikristo ni kwa imani ndani ya Kristo, lakini si kwa sababu tunaweza. Petro ni mtu aliyeshindwa, lakini anaitwa mshindi kwa sababu Kristo alimshindania.
Hallelujah.
Kristo alimpa uwezo kutoka kwenye kushindwa akawa mshindi.
Yes, Lord.
Kwa hivyo wapendwa, kushindwa ni sehemu ya mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kushinda katika masuala ya kiroho. Kuna watu wawili hapa ambao wanatajwa katika Biblia. Petro ni mmoja ambaye aliyeshindwa, na unakumbuka baada ya yeye kuanguka alifanya nini? Baada ya yeye kushindwa kabisa akaikana Kristo mara tatu, Petro alifanya nini? Petro alienda akasikitika sana na akaomba Kristo msamaha, akasema, kweli nimejifunza mambo ya wokovu si kwa sababu mtu unaweza, lakini ni kwa sababu unawezeshwa na Kristo. Mambo ya wokovu si kwa sababu wewe ni mshindi, lakini unapewa ushindi na Kristo.
Hallelujah.
Mambo ya wokovu si kwamba wewe Unajua, Kristo ndiye anayejua kwa niaba yako, na wewe unajua kile Kristo anajua.
Hallelujah.
Na akaanza kuwahimiza wenzake. Lakini pia kuna mtu wa pili ambaye alishindwa siku hiyo hiyo. Mtu wa pili alishindwa. Walikuwa Wakristo wawili, wanafunzi wa Yesu wawili. Mmoja aliitwa nani? Mmoja aliitwa Petero, mwingine akaitwa Yuda. Yuda alishindwa sawa na vile Petero alishindwa. Tofauti ya Yuda ni nini na Petro? Na wote walishindwa, wote walipepetwa, wote walipepetwa. Unajua hata Yesu aliposema, hakusema Petro peke yake ndiye atapepetwa, alisema mtapepetwa.
Yes.
Petro akawa wa kwanza, ni nani alikuwa wa kwanza kupepetwa? Si ni Yuda peke? Yuda ndiye alipepetwa wa kwanza. Baada ya Yuda kupepetwa, Yuda akawa ameshindwa vibaya sana, sawa na vile ambavyo Petro alivyopepetwa akashindwa vibaya sana. By the way, usidhani ile dhambi ya Petro ilikuwa ni kidogo. Kusimama useme ya kwamba sijawahi kuona huyu mtu na umekuwa na yeye for 3 good years. Na tena umezungumza hata haijapita, hata siku haijapita, umezungumza ukisema mimi na wewe tunakufa pamoja. Yesu anajaribu kumwambia, anasema usiniambie, unijui mpaka kifo. Lakini usiku ule anamwambia mwanamke, usinihusishe na huyo mtu kwa sababu hata kumuona na kumjua sijawahi. Na si mara moja ati aseme kama vile mwingine juzi alisema, alipokuwa amesema tuliiba, alafu akauliza mliiba? Akasema nilisema tuliiba. Nilisema tuliiba, si kuiba. Hiyo unajua alikuwa amesema mara moja, huwezi kumfuata sana kwa sababu alisema mara moja na anaweza hepa. Lakini ya Petro ni mara ngapi? Tatu, ambaye you cannot deny kwa sababu ni mara ngapi? Tatu. Na ilifanyika tu hivyo ili kwamba asiweze kuhepa yale ambayo aliyofanya. Kwa hivyo kama ni kuanguka, alianguka mara ngapi? Tatu. Na hiyo namba tatu ni ukamilifu. Kwa hivyo ilikuwa kabisa mwisho wake. Petro anakumbuka kabisa kweli ameanguka, ameshindwa. Nini alichofanya? Aliamua ya kwamba ataenda aombe msamaha, hata kama alikuwa hataki kuenda kuomba karibu na Yesu ashikwe, lakini aliombea kando. Na Yesu ananga shida, hata ukimwombea ndani ya nyumba au ukiwa umejifunga mahali, lakini unamuomba msamaha atakusikia. So Petro anarejeshwa, anasamehewa kwa sababu aliomba msamaha. Lakini mtu wa pili anaanguka pia vibaya, anasema nipeni pesa niwaonyeshe huyo mtu. Unaona dhambi yake inaonekana si mbaya sana, alikuwa tu wa kuonyesha, hakushika Yesu. Sema mimi namjua, ninyi mkikuja nitamseti tu, muangalie tu wakati nitakapokuwa naenda, yule mtaona tu nikikumbatia na kubusu, mjue ndio huyo na mkamate huyo. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya nani? Ya Yuda. So yeye hakupiga Yesu, hakuua Yesu, alisema tu nitawaonyesha, na kama mnataka nifanye hiyo kazi mlipe kitu kidogo. Akapewa kitu. Alipofanya hiyo kazi, Biblia inasema baada ya kuona kile ambacho kilimtendekea Yesu, Yesu akashikwa, akaanza kuteswa, akaanza kuteswa. Alipoona akaanza kugundua ya kwamba amekosa. Sasa tofauti ya Petro na Yuda ni hii kwamba Yuda Alijaribu kujiepusha na mambo hayo. Jambo la kwanza akakimbia akawarudishia wenyewe pesa. Akasema hii pesa mimi sitaki, chukueni. Mimi sitaki kuhusika na mambo ya huyu mtu, chukueni pesa. Watu wakamwambia, once goods are sold cannot return. Ukiuza mali hakuna kufanya nini? Kurudisha. Wewe sisi tutafanya kazi yetu, tumekulipa. Akakimbia akapeleka kwa hekalu. Kumbe kanisa ndio mahali watu wanaleta pesa chafu. Akakimbia akaleta kwa hekalu, akakuta hata kuhani hayuko hapa kuchukua hiyo pesa. Chenye alifanya ni kutupa hapo na akatoroka. Na sasa badala ya kuenda amwambie Yesu, I am sorry kwa sababu ya vile nimekufanyia, akakimbia kutaka kujitetea, na njia ya kujitetea ambayo hata wengine wanafanya mpaka hata leo ni kuenda kujiweka kitanzi. By the way, makosa ya Yuda bado watu wengi wanarudia mpaka leo. Kama umekosa, wapendwa, own your problem. Wewe kubali makosa yako na usijaribu kujaribu kuhepa, tunajiua. Yuda akakimbia kwenda kujiua. Maandiko yanasema hata kamba ikakataa kumuua. Alipoweka kamba akajaribu kuruka, kamba ikakatika, ikakataa kuua yeye. Sasa alianguka ubaya, hapo chini kulikuwa na jiwe mwamba. Alipoanguka kutoka kwa ile kamba akagonga jiwe, ndio tunaambiwa jiwe likapasua yeye matumbo. Sasa tofauti ya Petro na Yuda ni hii kwamba Petro alikubali ya kwamba ameshindwa, na kule kushindwa kwake Kristo akabadilisha kushindwa kwake kuwa ushindi, akampa ushindi wa bure.
Hallelujah.
Lakini wapendwa, uking'ang'ana unataka kushinda wewe, hautashinda, kwa sababu hata kama Yuda angejaribu namna gani, hata kama angerudisha pesa, tayari alikuwa amemsaliti Yesu, haingebadilika. Hata kama angejiua, hata kama kamba ingemnyonga, angekuwa tu amekufa mhalifu aliyemsaliti Yesu. You cannot justify yourself. We are all failures. Sisi wote ni watu walioshindwa na hatuwezi kuhesabiwa haki kwa sababu ya njia yote, lakini ni kuweka imani yetu katika Kristo na tumwamini Kristo. Ni Kristo peke yake anaweza kutusafisha tena. Ni Kristo anaweza kutupa another second chance. So ni kama naona hayo ndiyo maneno ambayo hata Yesu aliweza kuyafuatilia katika Yohana 21 mstari wa 15. Yohana 21:15. Sasa baada ya Petro kuwa amesamehewa, unajua walikuwa hawajaongea na Yesu sababu walimuona tu kwa mbali, lakini bado alikuwa hajarekebika vizuri, kwa sababu alikuwa hajasikia kutoka kwa Yesu kwamba amesamehewa. Na ati kwamba baada ya Yesu kufa akawekwa msalabani, akafufuka, Petro akaambia watu wengine, tuachane na huyo mtu, tuachane na huyo mtu, twende wapi? Twende tuvue samaki. Huyo mtu alitudanganya, amekufa. We are going fishing. Wengine wakasema we are following you, tutaenda na wewe. Na watu wakiwa wanavua huko samaki, wanavua huko samaki, wakaona mtu ameketi katika shore au katika pwani. Wakawa na njaa nyingi, hawakupata kitu usiku ule. Huyu mtu asubuhi, wakati wanatengeneza nyavu zao, akawa amewasha moto, ameunda samaki. Walipotoka huko na njaa, akawakaribisha, akaanza kuwapa chakula, breakfast. Baadaye Petro akagundua kwamba huyu jamaa ambaye anawapa chakula ndiye yule ambaye alikuwa amekataa habari zake na ameenda hata kuvua samaki, ameachana.
Akamuuliza tu Petro kitu kimoja, wakati anaenjoy hiyo samaki akikula vizuri kula asubuhi, akaulizwa Petro, baada ya kugundua kwamba sasa huyu ni Yesu, akamuuliza Petro, wewe unanipenda? Petro alisemaje? Hey, sana sana, mimi nakupenda sana. Yesu akasema, lisha kondoo zangu. Yesu akamuuliza tena mara pili, baada ya kusahau kidogo tena akamuuliza, je, unanipenda Petro? Akasema sana, nilikwambia. Kaambiwa chunga kondoo zangu. Akaulizwa mara ya tatu. Mara ya tatu Petro akaanza kukasirika. Akasema, mbona unaniuliza uliza maswali na nakujibu, kwa nini hutaki kukubali? Yesu akasema, chunga wanakondoo wangu. Maana yake hiyo ni nini wapendwa? Yesu alikuwa anataka kumuonyesha tu Petro ya kwamba you are a failure. You have failed. Na kama wewe ni failure, you will only be a successful person kwa neema yangu, kwa huruma zangu tu. Yesu akamkumbusha, ulianguka mara tatu, ulinikana mara tatu, na ukasema hunijui mara tatu. Kwa hivyo nataka kukuonyesha ya kwamba wewe ni mtu uliyeshindwa mara tatu. Kwa hivyo hakuna siku utaishi ukidhani ya kwamba kuna mahali wewe uliwahi kushinda. Ushindi wako itabidi ulitegemee. Yesu akamwambia, makosa yako unaweza kuyarekebisha kwa kufanya kile ninachokuagiza. Hauwezi kurekebisha makosa yako kwa njia nyingine. Do you love me? You said you don't. You don't love me. Wakati ulipokuwa unanikana, si ulisema hunipendi? Sasa saa hizi unasema unanipenda. Kama kweli unanipenda, basi fanya kile ninachosema. Hii inakuonyesha nini? Petro hakuna vile ambavyo angeweza kusema ya kwamba yeye si mkosaji, kwa sababu alimkosea Yesu mara tatu, ambayo ni mwisho, ni ukamilifu wa makosa. Lakini Yesu akamuonyesha kwamba hata kama wewe ni mkosaji, ukiamini neno la Mungu unaweza kurekebisha. Bwana asifiwe sana. You can succeed if you accept and live by my word. So mchana wa leo wapendwa, sisi we are failure. Sisi ni watu ambao tumeshindwa, lakini ushindi wetu unapatikana katika Kristo Yesu. Imani yetu ndani ya Yesu Kristo itabadilisha udhaifu wetu kuwa nguvu tunapotekeleza neno la Bwana. This is why watu kama akina Paul alisema we are more than conquerors in Christ Jesus. Sisi ni washindi. Petro alikuwa anasema, Paulo alikuwa anasema yeye ni mshindi, lakini mshindi gani ambaye alikuwa amesaliti na kupiga Wakristo? Kwa nini alijiita mshindi? Na alikuwa mtu ambaye amefanya maovu mengi sana. Ni kwa sababu alikubali kama Paulo hangekuwa mshindi, lakini ushindi wake unategemea nani? Kristo. Kwa hivyo uovu wako na kushindwa kwako kunaweza kugeuzwa kuwa ushindi mkubwa wakati unamshirikisha Yesu, wakati unamuweka Yesu mbele.
Hallelujah. Yeah, Lord.
Peter became a great successful man of God because he admitted his failure.
Yes.
He lowered himself. Alikubali ya kwamba yeye ni mwenye dhambi na hawezi kuwa mkamilifu, na Yesu akamfanya kuwa mkamilifu.
Yes.
Kwa hivyo alitembea katika ukamilifu wa Yesu.
Hallelujah.
Wapendwa, shetani wakati mwingine hututukuza, hutufanya tujitukuze, hutufanya tuone kwamba sisi ni bora. Tunaanza kuishi tukidhani ya kwamba yale sisi tunayofanya ndio bora, na tuanze kuona sisi ni washindi.
Tuko bora kuliko wengine. La, we are just failures like any other person, isipokuwa God has turned our failure into success. Mungu amebadilisha kushindwa kwetu ili kuwa ushindi. Na Yesu akamwambia Petro, wakati nitakapokuwa nimekubadilisha wewe kuwa mshindi, hata kama wewe ni mshindwa, mtu ambaye ulishindwa kabisa, nitakubadilisha uwe mshindi, na wewe enda uwatie wengine moyo, enda uwasaidie wengine wajue hivyo. Kwa hivyo Petro anahubiri akisema yeye ni mshindi, si kwa sababu ya matendo mema, si kwa sababu ya kazi nzuri, si kwa sababu ya kile alichofanya, lakini ni kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Wapendwa, hata wewe na mimi hatutakuwa bora kwa sababu ya vile tunajua na kile tunafanya, lakini tunakuwa bora kwa sababu Kristo anatufanya bora. Haleluya! Imani yetu tuweke katika Kristo, kwa sababu ni yeye anayeweza kutubadilisha. Ni yeye anaweza kutupa jina wakati hatukuwa na jina. Ni yeye anaweza kutupa kibali wakati hatukuwa na kibali. Ni yeye ambaye anarekebisha kile ambacho kilichoharibika kikaanza tena kuwa cha muhimu. Wapendwa, hakuna kitu ya kujigamba ati you are a successful person. You are just a failure who has been promoted by God to become successful. Because success ni failure zile ambazo umecorrect. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ni successful ni yule ambaye amecorrect my failure. Hata wenye wamepitanga mtihani juzi, usidhani ati wako smart sana. Ni waliangukanga sana mpaka wakakubadilisha kuanguka ikawa ndio inaitwa success. So watu wa Mungu, we are sinners. We are short of the glory of God. We are not worthy to stand before God and claim anything. Lakini Biblia inasema ya kwamba Bwana kwa neema yake huwa anatufanya kuwa watumishi wake, anatufanya kuwa vyombo vyake. Ninapoangalia maneno ya Petro inanisaidia sana kwamba kile ninachohitaji kufanya ni kumpenda Kristo, kwa sababu upendo wangu kwa Kristo ndio unaweza kubadilisha kushindwa kwangu. Uhusiano wangu na Kristo ndio unaweza kucorrect my mistakes. Petro aliambiwa, now if you love me, then demonstrate it by serving me. Tenda kile ninachokuambia, ishi vile unavyotaka uishi, hiyo itabadilisha kushindwa kwako. Lakini ukifikiri wewe utatumia njia nyingine kushinda, haitawezekana. Huyu ndio mtu ambaye Yesu alisema maneno haya katika Mathayo 16 mstari wa 18, akasema, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa. Mwamba gani? Mwamba wa kukana Yesu mara tatu. Mwamba wa kuambia watu wengine waachane na mambo ya Mungu, waende wapi? Waende kuvua samaki. Mwamba wa kukata mtu sikio kwa sababu amekuja karibu na yeye. Nini Yesu alikuwa akisema? Alikuwa akisema, if you confess and if you believe in me and be on my side, I'm making you a rock. And this is where my church will stand. Kanisa langu litategemea imani kwangu na wala si imani kwa kitu kingine. Na naomba Mungu wa mbinguni atusaidie kama kanisa. Shetani asianze kutufanya tuanze kufikiria sisi tuko washindi na tujitenge na upendo wa Bwana. Shetani asianze kutufanya tuanze kuona kama kwamba tunaweza, tumeokoka kwa miaka mingi, kwa hivyo tunaweza kuishi bila Yesu. God is building a church, ama his church. Yesu anajenga kanisa lake, ati na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda. Na Yesu anajenga kanisa lake si kwa kutumia watu wakamilifu, anatumia failures, wale watu walioshindwa, wale watu Lakini waliokubali kuenenda sawasawa na mapenzi yake, naye huwafanya wanyonge kuwa wenye nguvu. Yeye huwafanya wasioweza wakawa wanaweza, wale ambao walikuwa hawajulikani wakajulikana, wenye walikuwa hawana jina wakapewa jina. Bwana anatuingiza katika utumishi wake. Kwa hivyo tunapomtumikia Bwana, tumpe Bwana utukufu, kwa sababu si kwa uwezo wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema ya Kristo. Wapendwa, ningetaka tuombe mchana wa leo na tutafakari mambo haya. Je, wewe unamuishia Yesu kwa sababu wewe unaweza? Je, unamuishia Yesu kwa sababu unaonekana hauna dhambi? Away from Christ. We can do nothing without Christ. Yesu akamwambia Petro, love me, and loving me is doing my will. Kupenda Kristo ni kuishi vile Kristo anavyotaka. Mungu atupe mzigo wa kujitolea na kumwambia Bwana, tunasarenda maisha yetu kwako. Petro alisimama akasema, for sure I have failed, nimeshindwa. Nilisema sitakukana, lakini nimekukana mara tatu, mimi ni failure. Yesu akasema, mimi ndiye ambaye nabadilisha walioshindwa kuwa washindi, kwa sababu hakuna aliyeshinda, ni mimi peke yangu nimeshinda. Maandiko yanasema Yesu ndiye aliyeushinda ulimwengu. Kwa hivyo wanaoungana na yeye anawagawia ushindi. Mungu wa rehema aendelee kutusaidia. Nataka tuombe mchana wa leo. Mwambie Bwana, nisaidie nisije nikawa nategemea mawazo yangu mimi kukuishia, kwa sababu hakuna vile ninaweza kuishi bila wewe. Hakuna vile naweza kufanya chochote kikawa cha muhimu pasipo wewe. Bwana, tutawale Yesu. Bwana, tufungue mawazo yetu Bwana. Tunajua shetani ametoka huko nje kutupepeta. Wengine wetu tunapepetwa, wengine wetu tunarudishwa katika maeneo ambayo ni ya chini sana.
Kila siku
Tumemkana Yesu kwa njia moja au nyingine, na hakuna vile tunaweza kuhepa.
ndio siku ya wokovu wako.
Kile tunaweza kufanya ni kurudi chini ya miguu ya Yesu, tumwambie Yesu, we are failed. Turn our failure into success because it is only you who can do that.
Tumake Kristo
Hallelujah.
Today is the day of salvation. The devil is
Watakatifu wa kwanza wakasema hatujui vile tunaweza kuomba, lakini ni wewe unaweza kutusaidia kuomba. Hatujui vile tunaweza kuishi, ni wewe utusaidiaye Bwana.
You may be others.
Uwepo wako tunatamani Bwana uwe pamoja nasi. Tembea nasi, tembea nasi Jehova.
Jesus is one only
Oh, tushike mkono, tushike mkono Bwana.
Today to be found.
Kiburi kimewaangamiza wengi. Kujiamini kama akina Petro walivyojiamini mara ya kwanza kumewashusha wengi na kuwaleta wengi katika majuto. Lakini tunapojifunza Baba kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, unatupa ushindi, kwa sababu ushindi unatokana na kushindwa kwetu. Wewe ndiye unayetupa ushindi, kwa sababu hatuwezi kushinda bila wewe.
To bring all the secret to yourself.
Bila wewe Bwana siwezi,
And now I receive the power to live Christ.
bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana siwezi.
Christ, the secret of Christ is
Niongoze
By
Ee Bwana,
the amani
Sababu wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye unayetuombea kushinda. Ushindi wetu unatokana na wewe. Glory be to God. Tuna imani Baba umesikia maombi yetu mchana wa leo.
Kristo lyomoshama.
Na katika jina la Kristo uliye Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Amen. Bwana awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.